Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa diwani, viongozi mbalimbali, viongozi wangu wa chama, wazee wangu, watendaji mbalimbali wa serikali na wakazi wenzake na mzee Nnauye, kuwaweka vijana kwenye uongozi. Na mimi nadhani anatosha na chenchi inabaki, eh? Hongera sana Godwin. Na sisi tunampenda, tunamwamini. Mnyenyekevu, pole, anajua mambo ya watu. Kwenye uongozi vizuri kutokuwa na kiburi. Gondwe hana kiburi, anafanya kazi yake vizuri. Tunamshukuru sana. Kwa hiyo mkali kidogo. Kaambia diwani, hebu subiri kidogo. Kwenye serikali ya Rais Samia hatuna kugomeana, tunakuzungumza na kumaliza matatizo. Kwa hiyo wakanieleza. Waliponieleza nikamwambia askofu, si uko Dodoma, tukutane bungeni tuone namna ya kufanya. Kwa hiyo tukakutana bungeni. Bahati nzuri diwani tunakaa naye pale, waziri wa ardhi alikuwepo, tukalizungumza jambo hili. Tukalizungumza sana. Lakini taarifa kwa watu rais wenu hapa sasa hivi katibu mkuu wa CCM, nikamwambia nipe habari. Akanipa habari nyingi sana ambazo zingine nilikuwa sizijui. Lakini akanieleza jambo la hapa. Tukakubaliana na wenzangu kwamba tuitishe mkutano leo. Lakini tukakubaliana kabla hatujaitisha huu mkutano, si busara viongozi kuja kusikiliza halafu tukaondoka nalo, kwa sababu mgogoro unajulikana. Tukasema tumalize. Sasa pamoja na kuwa na ziara nyingi, amesema hapa tumepishana Mbeya, mimi nimetua Mbeya, namaliza shughuli naondoka na yeye anatua. Kwa hiyo tulikuwa tunazunguka, nilikuwa na mikoa Mbeya, Iringa, Njombe, wapi, lakini nikasema nije Dar es Salaam tumalize hili jambo. Kwa hiyo tumezungumza jana usiku wote, tunashauriana. Mambo ya serikali sio rahisi sana, maana kuna sheria, kuna taratibu, kuna miongozo, kuna maelekezo. Lazima uhakikishe kila moja hulikanyagi ili tutoke salama. Kwa hiyo tukashauriana. Ridhiwani amerudi hapa Dar es Salaam jana usiku. Nikamwambia lazima uwepo tulimalize hili jambo. Na nichukue nafasi hii kumshukuru sana Rais Samia. Ni msikivu sana. Unajua haya mambo ukishakuwa mkubwa wakati mwingine ngumu kusikiliza wadogo. Lakini rais anasikiliza sana. Ukimtumia message, kuna wananchi wanalalamika, anasema nendeni mkamalize tatizo. Naambia mama, hapa kuna mengine inabidi wewe ndio ufungue. Anasema niambieni nifungue wapi. Moyo wa ajabu sana. Na mimi nataka niwaombe wa Tanzania, kuongoza nchi ngumu sana, kwa sababu watu wengi na wana interest tofauti. Inataka moyo na kifua sana. Sasa ni vizuri kumwombea aendelee kuwa na uvumilivu, aendelee kuwa na busara, lakini aendelee kuwa jasiri wa kufanya maamuzi. Kwa sababu mgogoro hapa wa siku nyingi, unaenda unarudi, wanakuja wanaondoka, wengine matapeli wanapitia humo humo, wanapiga hela, wanafanya hivi, mambo yanakwenda hapa, wanatapeli. Ukisikiliza historia yake inatia hasira. Kwa nini awe na ujasiri huo? Tuyamalize haya matatizo. DC amesema hapa, sio hapa tu, cha simba, cha tembo, sio cha chui, sio wapi, kuna maeneo na nchi hii yako mengi. Ni kwa Mbeya nimeyakuta Mbarali, migogoro mingi. Na nilikuwa namtania mdogo wangu Ridhiwani, kaambia bwana, hichi kipara kitaongezeka, maana migogoro anayobebeshwa kila siku. Tukiingia bungeni anakuja na mafaili, nikimuuliza vipi, anasema huu mgogoro. Anasoma we, tukimaliza bunge anabeba mafaili yake anaenda nayo nyumbani. Kaambia mdogo wangu, sasa utazeeka. Lakini nipongeze sana ujasiri wa Wizara ya Ardhi wa viongozi wa sasa hivi.
Wa kuamua kumaliza haya mambo. Kwa hali ya kawaida wangesema bana Nape nenda mwenyewe kasikiliza afu uje utuambie. Lakini wamesema bana tulimalize. Tumalize, tumalize. Mpaka jana usiku saa 5 Ridhiwani tumalize, tumalize. Nawashukuru ujasiri huu mkubwa mzuri. Lakini mambo haya Ridhiwani amefanya vizuri sana. Amesema maneno mafupi lakini ametoa maelekezo ya kutekeleza. Na huu ndio utaratibu. Mimi niwaombe Wizara ya Ardhi, sikieni. Wizara yenu ina majambazi sugu. Maana mimi msema kweli. Ina majambazi. Msipokuwa wakali rafiki yangu, mawaziri wote mtakuwa mnapukutika mnaondoka. Lazima kuwa wakali. Hapo umesema hadharani. Tena sio maagizo yako, maagizo ya rais. Nyie watendaji, na mimi bahati mbaya nimekuja, msipotekeleza walai tutakula shingo zenu mapema kabisa. Maana kumeanza kujengwa utamaduni wa hovyo. Wakubwa wanaagiza kwa maslahi ya wananchi, halafu wadogo wanaamini kwamba maagizo yale wameagiza ndio imeshatoka. Tena wanasema kabisa yale yalikuwa ya kisiasa, tunaendelea na ya kwetu. Sasa asiyejitaka hapa aendelee na ya kwake. Haiwezekani migogoro miaka nenda miaka rudi haishi. Mimi nimetoka nilikuwa naangalia mtaa huu. Nimeanzia kule Masana. Naangalia hivi, nasema hivi, inawezekanaje kufikiri kwamba hawa watu wanaweza kuhamishwa? Inawezekanaje? Inaingia akilini? Halafu kosa sio lenu, kosa la kwetu wakubwa. Halafu tunyanyase wadogo, inawezekanaje? Hapana, sio serikali ya CCM. CCM ninayoijua, kuna zingine zinaingia ingia katikati, lakini naoijua mimi nasimamia haki za watu, mtaji wake watu. Kwa hiyo hili jambo kubwa, na mimi ninaamini sasa, kwa kuwa limeletwa agizo na rais kwenye kutekeleza jambo hili, nataka kuwaomba watendaji wa ardhi, msiende mkaanza kupiga vya kwenu ndani. Tendeni haki. Kama kuna naye hapa tutatoa macho yote ili iwe mifano kwa maeneo mengine, kwa sababu ni rahisi tukasema karasimisheni mkaja kujikatia viwanja vyenu. Nataka niwaombe wananchi muwe macho, mtu hapa mwingine, mara tukitangaza hivi watakuja watu na hela zao hapa. Hapana, nataka namna ya kutatua eneo hili iwe mfano kwa nchi yetu, kwamba inawezekana kutenda haki na tukasimamia haki iliyokubalika. Sasa na mimi nisiseme maneno mengi, muda umeenda. Zoezi la anwani ya makazi, jambo hili lilianza muda mrefu nchini kwetu, lina miaka karibia 10 huko. Ndio haya katika miradi inazungumzwa, haiendi, inazungumzwa hapa, mpaka tuliwahi kupewa balozi wa Umoja wa Mataifa wa anwani za makazi, anaitwa Profesa Anna Tibaijuka. Akakimbia nalo, akasaidia nchi zingine, hapa kwetu ikawa mgogoro. Mwaka 2020 kwa makusudi tukaliingiza kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM. Tukasema hili jambo lifanyike sasa. Kelele zimekuwa nyingi duniani, tunasemwa. Kuna watu wanataka kuleta huduma hawawezi. Nilikuwa nawaambia mahali watu kama Amazon, Alibaba na wengine wangetamani kuleta huduma hapa, lakini wanauliza hivi inamfikiaje mwananchi? Maana wao unanunua huduma kwenye simu yako, kwenye mtandao. Ukiulizwa post code hapa hai apply. Street, ukipita hivi utakuta mgomba, ukipita mbele utakuta mti, utakuta gofu. Jamaa wakikata mgomba na mti wakabomoa na gofu, jamaa akapotea. Kwa hiyo ni jambo lilikuwa lifanyike kwa miaka 5.
2020 25. Rais Samia alipoingia mwaka 2021 akasema tumechelewa sana na jambo hili. Sasa tutafute namna jambo hili lifanyike kwa muda mfupi. 2022 akafanya uamuzi, badala ya miaka 5 jambo hili lifanyike kwa miezi isiyozidi 5. Kwa hiyo tumeanza nalo. Ninawapongeza sana, na DC amesema hapa. Unajua sisi tulikuwa tunapita tunahamasisha. Sikudhani kwamba mwamko ni mkubwa kiasi cha kudai. Nyinyi Jogoo mmetoa mfano, ndio maana nimeamua kuacha shughuli kuja hapa kuwapongezeni kwa kulielewa jambo hili na kulidai. Na wala Gwajima hakuanza yeye, nilikuwa natumiwa message za watu mwanzoni, nikawa na wajibujibu kikorofi hivi ili nione wanalitakaje. Kwa hiyo Gwajima alipokuja nikasema hili jambo kubwa. Kwa hiyo nawapongezeni. Sasa jambo hili lina ndani yake lina mazoezi makubwa mawili. Zoezi la kwanza nataka nifanye kwa kifupi, halafu turuhusu muendelee na watu wa anwani za makazi waje waanze kazi yao. Eneo la kwanza ni la kutambua maeneo, halafu ile taarifa inapandishwa kwenye mfumo. Tulichokisia na tulichokikuta uwanjani hakifanani. Kwa hiyo hii hatua ya kwanza. Hatua ya pili, baada ya kufanya hiyo kazi tumeshaweka kwenye mfumo, tunaanza kuchukua kile tulichokiorodhesha kukifanya sasa kionekane kwenye vibao vya mitaa na nyumba. Wamakonde wanasema sasa kuweka zile physical signs za addresses zenu. Hao kina mzee NNAUYE, Kimakonde cha ndani kabisa kama hamjaelewa. Sasa zoezi hilo la pili hata maeneo mengi bado wanaendelea nao. Wengine wako 50%, wengine 60, wengine 40, wanaendelea nalo. Na kwa Dar es Salaam huko mpango wa kufanya ziara tarehe 18 na 19 ili nipite kwenye halmashauri zote tuangalie namba tuone. Sasa kwa hiyo zoezi ambalo litaanza kuanzia sasa kesho, halmashauri ikiwa imejipanga sawa sawa hapa kwenu, ni hilo la kuweka alama kuona maeneo sasa. Halafu taarifa hizo ziwekwe kwenye mfumo. Halafu wakati wanaendelea, kwa kuwa tumeachwa nyuma, tuendelee na zoezi sasa la kuweka nguzo na kuandika namba za nyumba. Kila wakimaliza tunaenda. Sasa mkiangalia kwenye makundi ambayo Mheshimiwa Ridhiwani ameyasema hapa, wako wale ambao kazi yao ianze mara moja. Wako wale ambao sasa wenzetu hawa, na Ridhiwani amesema vizuri hapa, wao wanatangulia, sisi tunafuata nyuma. Kwa hiyo iko idadi kubwa ambayo mambo yao yako sawa sawa. Wale ambao urasimishaji wao ulikuwa haujafanyika, ambao amesema hapa ufanyike. Sasa tuanze huku ambako hakuhitaji urasimishaji, tunakwenda kule ambako kunahitaji urasimishaji. Tukimaliza hapa, tuna hakika watu wa ardhi mtakuwa mmemaliza kurasimisha, ili na sisi tuendelee, msitukwamishe. Sasa tutakwenda hatua kwa hatua na hili zoezi tutalimaliza kwenye eneo lenu, sababu nyumba zitaendelea kujengwa, barabara zitaendelea kuwepo. Kwa hiyo bado baada ya kulikabidhi tutakuwa tumemaliza kujenga msingi na kuinua, finishing itaendelea. Na ndio maana hata kwenu hapa hakuna sababu ya kulazimishana kuweka vibao au vibati vya kuandikia namba. Sehemu zingine nimeruhusu, na hapa fikirieni kipimo cha rangi ile mnayoweka pale kwenye ukuta. Mnaweka rangi ya njano ambayo haiharibiwi na maji, halafu unapaka, unaandika namba yako kwa rangi nyeusi. Umemaliza, hamna sababu ya kucomplicate. Kama mnaweza kuchangishana mkaweka vibao hivyo, sawa, endeleeni, ni jambo zuri, inapendeza. Lakini mkiona tabu, wekeni hata kwa Rangi kwanza, maboresho yataendelea baadaye. Tunachotaka tuwe na mfumo, mtambulike, maisha yaendelee, alafu uboreshaji utafuata. Mmenielewa? Lakini sasa nawaombeni, kwa kuwa mlikuwa mmechelewa, maeneo mengine walianza wakaanza kuchangishana taratibu, wanakwenda wanakwenda. Ninawaombeni hapa mshikamane kama mlivyoshikamana leo, shikamaneni kuhakikisha tunasaidiana na halmashauri. Vibao vile vya barabarani, zile nguzo zinawekwa, zina gharama fulani hivi. Sasa wanaweza kuwa kwa sababu walishayaondoa haya maeneo, bajeti yao kidogo inaweza kuwa na mgogoro. Saidianeni, tuisaidie halmashauri ili msiachwe nyuma. Kaeni wenyewe, kubalianeni. Nisingetamani kusikia mmekwama eti kwa sababu watu wame relax tu kwamba sasa kwa sababu imeisha basi watajuana wenyewe. Hili jambo ni la kwenu na mfumo ni wa kwenu, sio wa Mama Samia. Utakusaidia wewe na watoto wako na wajukuu zako na ndugu zako. Kwa hiyo nawaomba mtoe ushirikiano wa kutosha. Hapa ni Dar es Salaam. Wengi wanaamka asubuhi wanakwenda ofisini. Wale vijana wetu watakapopita vizuri wakute taarifa zenu majumbani. Maeneo mengi tumehangaika, mnakwenda mara mbili mara tatu hamwakuti wakaazi pale. Inatusumbua. Maeneo mengine kuna shida. Majina ya mitaa na barabara zetu ni jambo ambalo tunataka mkubaliane wenyewe. Mtahitaje jogoo, chura, chui, shauri yenu. Sasa shida iliyopo ni ushiriki wa vikao vya kufanya maamuzi hayo. Maeneo mengi watu hawashiriki, wako bize. Sasa ukiwa bize ukakuta wenzako wameshaamua, usitusumbue. Umenielewa eh? Bize alafu ukirudi unakuta imeandikwa Nape, unasema inakuwaje Nape? Inakuwa Nape kwa sababu wenyewe hukuwepo, waliokuwepo wamesema iwe Nape. Na wala sio dhambi ukiamua mtaa mmoja kwa heshima ya Ridhiwani alivyofanya hapa, si ndio eh? Sio mbaya. Na majina haya tunataka pia yalinde historia ya maeneo yetu. Msiweke tu majina ili mradi mmeokota barabarani. Kuna mambo humu mnaweza mkaweka majina yakalinda historia na kutunza heshima yenu hapa. Na kuna majina mkishatunza hata watu kuwasumbueni wanaogopa. Ndio eh? Hivi wakija wakakuta mtaa unaitwa Samia, nani anavunja? Anajitaka. Tumeelewana jamani? Sasa wale waratibu wangu wako wapi? Simameni.
Wilaya ndio.
Wa wilaya. Maelekezo si mmeelewa. Tutashirikiana na watu wa ardhi. Anzeni kule ambako mambo yako sawa, huku wanakoendelea wanarasimisha, endeleeni na kazi. Biashara imeisha.
Waratibu ni wa wizara.
Mbunge na diwani wananipigia. Waliniambia, unajua mheshimiwa waziri, hawa wanasema kama hamna anwani za makazi na kwenye sensa msije. Sasa sensa muhimu sana. Msiache habari ya sensa. Mtakuwa mnajidhulumu wenyewe. Kwa sababu tunataka tujue idadi ya watu ili tuweke huduma sawasawa na idadi ya watu. Na siku nyingine usiipe serikali ultimatum. Si sawa. Mengine tuambiane ukweli, si ndio eh? Kwa hiyo nawaombeni sana mtoe ushirikiano kwenye zoezi la sensa ya watu na makazi. Ningetamani mtaa wa Jogoo muongoze kwa kutoa ushirikiano mzuri. Ni sehemu ya zawadi ya kumshukuru Rais Samia. Zawadi nzuri kuliko yote ni kumwombea ili aendelee kufanya vizuri, ili wale wanaosema hawamuelewi Jogoo mseme sisi tunamuelewa, si ndio eh? Unafikiri ingekuwa rahisi hivi hivi? Ngaambiwa bana, mi hii kitu sikuleta mimi, shauri yenu. Lakini mama amesema nendeni mkamalize. Kwa katika orodha ya wanaomuelewa rais nyewe mmeongezeka, si ndio eh? Wangapi wameongezeka? Tumpigie Rais Samia makofi hapa. Basi mimi ninawashukuru sana. Ngoja mama atakuimba, ataimba baadaye.
Nimekuja kuwashukuru, kuwatakia kila laheri. Ninaamini tutafanya kwa utulivu. Wale ambao tunatakiwa tufuate taratibu sasa za kisheria za kurasimishana, msiwe na pressure. Itafanyika. Ili mradi rais kashaagiza, itafanyika. Inaweza isifanyike kesho, sababu tukaanza huku nyuma, tukaandaa makaratasi, kuna taratibu fulani lazima zifuatwe. Lakini baada ya maelekezo haya ya rais hamna anayeweza kuyapindua. Kwa hiyo lazima tutulie, tutoe ushirikiano, mambo yaende mbele. Sawa jamani? Basi tuombeane uzima na heri jamani. Baada ya kusema haya, anasema asanteni sana, asanteni kwa mkutano mzuri, asanteni kwa ustaarabu wenu. Mtatukaribisha sasa siku moja tuje tule kuku mimi na Ridhiwani baada ya kumaliza mambo haya, si ndio? Basi asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.